Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huu jamaa yetu Rose aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, Ee Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Wako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili, wako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Rose. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa Tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yetu yote yatafutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Rose Amedeus uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. Mungu na wahurumia wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako. Tunaomba huyu mtumishi wako mama na bibi Rosa tunamfanyizia leo mazishi yake, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako. Umfungulie pingu za mauti na siku ya ufufuko afike mbele yako na mwili mtukufu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha lala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wote waliokuwapo, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pendwa sana Baba Paroko, waheshimiwa mapadre, mpendwa masista, na kwa namna ya pekee Sister Preganda, wapendwa baba Mgane, wapendwa watoto wa marehemu, wapendwa wanaukoo wa Kimario, ndugu wote ambao tumefika kwa ajili ya kumsindikiza na kumwaga mama yetu Rosa, na wapendwa wote wa Mungu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuna mkusanyiko wa namna fulani fulani hapa ambao Mungu amependa kuukusanya kwa siku hii ya leo hapa kwa mzee Amedeusi. Januari hii ilikuwa lazima tuwe na mkusanyiko. Ilikuwa nini? Lazima tuwe na nini? Na mkusanyiko, lakini akaamua kuubadilisha akaufanya mkusanyiko wa namna hii. Haya ndio tunaita mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu sio matamu kirahisi hata siku moja. Yaani ukishaanza kuyazungumza yakawa ni mapenzi ya Mungu, ya kwako yanaweza yakawa matamu kwa sababu unayafanya kadiri unavyoona inakupendeza na ambavyo inakufurahisha. Nasema ilikuwa lazima, maana Jumamosi tulikuwa tukae hapa, lakini sasa ikabadilika, imekuwa ni mazishi ya mama. Nilikuwa niulize swali, hivi leo tungesema ni sherehe, tungekuwa tumemkosea Mungu? Tungeamua tukasema leo Jumamosi tulikuwa tu na sherehe ya jubilei ya miaka 25, lakini imebadilika, imekuja mazishi ya Mama Rose. Je, tungesema leo ni sherehe, tutakuwa tumetenda dhambi? Basi leo ni sherehe ya nani? Ya mama. Sherehe ya mama. Na nikisema ni sherehe, mbadilishe nyuso zenu sasa. Nyuso zenu zibadilike, si ndio? Maanake sasa hakuna nyuso za sherehe hapa, ni za huzuni, si ndio? Sasa mnahuzunika nini? Yaani kwa mfano nikiwauliza mnahuzunika nini? Kwamba mama ameondoka. Kwa hiyo ndio tunachowahuzunisha. Mnajua ameenda wapi? Kwanza mnajua ameenda wapi? Hamjui. Na huku kutokujua ndiko kunakotufanya tusherehekee. Kwa nini hatujui? Hatujui ameenda wapi? Na maandiko tunayasoma.
Sasa kwa nini tunabadilisha inakuwa ni sherehe? Na mimi nimeifanya ni sherehe. Nimeshabadilisha uso wangu. Si mnaona eh? Nilipoanza nilikuwa kwenye huzuni, sasa nimebadilisha. Kwa nini tunafanya ni sherehe na tunabadilisha? Kumsherehekea mama, kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya mama. Na alitimiza miaka 90 na siku ngapi? Amezaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 34. Amefariki tarehe 16, 10. Na mimi nitaka kusema nimekosea na kati najua. Tarehe 10, maana yake alikuwa na miaka 90 na siku. Mimi namchezea Mungu eh. Aliadhimisha birthday kwanza. Na sijui kama mliisherehekea hapa nyumbani. Kama tulikuisherehekea sasa, akasema nasubiri mtakuja kusherehekea wengi. Mlikuwa msherehekea watu 6, tunasherehekea wengi. Haya ndio tunasema mapenzi ya Mungu, lakini ambayo yanahitaji moyo mkuu na imani thabiti. Kwanza kujua ameenda kwa Baba. Nyinyi mmesema mjue ameenda wapi? Ameenda kwa Baba aliye Mungu wake na baba yake, ambaye yeye tayari alikufa, akazikwa, akafufuka, akamwandalia makao. Akasema ninayo makao mengi, naenda kuandalia makao. Na anasema hamtupi yoyote anayekuja kwake. Hamtupi. Ukikutana na rafiki wa namna hii, ni rafiki wa kushikamana naye sana. Anakuahidi sikutupi. Wewe ni rafiki yangu, sitakaa nikutupe. Huyu ni rafiki wa kushikamana naye sana na wa kumpenda. Sio mnafiki, maana kuna marafiki ambao ni wanafiki, wanasema sikutupi, lakini atakapokutupa sio anakutupa, anakudondosha. Unajua ukitupa na kudondosha ni tofauti. Atakudondosha, anasema anipao Baba. Mama wishi ndochesha wakdengele mwishi kdengele nkiki. Nkiki ula ula ambaye mwishi nkiki. Dengele nkiki kama utani. Kama yani kifo cha mama ni kama utani. Yaani unajua kuna wengine hapa tunaona bado ni kuigiza igiza fulani, si ndio? Yaani hatuamini shakdengele. Na maisha yetu ndivyo alivyo kwa kweli. Kama ni kujifunza, tujifunze kwa kifo cha mama Rose. Yaani kama utani. Kwani alikuwa mgonjwa wala? Hakuwa anaumwa katika umri wake, hakuwa anaumwa. Anaendelea na majukumu yake. Nishawaambia tena siku moja pale kanisani. Wewe angalia, umezaliwa pale nyumbani kwako, una miaka tangu hiyo ulionayo hata mpaka 90 au 100. Hujawahi kujikwaa popote hapo nyumbani kwako. Lakini siku inafika na unapafahamu fika, unafahamu penye jiwe, penye kokoto, penye nini. Siku inafika kwa washi. Kwa nini kwa miaka hiyo yote hujawahi kuanguka hapo? Alafu sisi tunaona ni kawaida tu. Kuishi kwako wewe na mimi kila siku ni muujiza. Yaani ukiliona hilo kila siku utamwambia Mungu asante. Kwa sababu nini? Pale ambapo ulikuwa uanguke hujaanguka, si muujiza? Watu tunataka muujiza mpaka aliyelala amke. Tukimwambia mama amke hapa tutakimbia, wala tutaki kumuona. Au mnataka tuombe kwa neema na nguvu za Roho Mtakatifu amke? Tuone nani atakaye kukimbia amkumbatie. Labda mtoto wake inawezekana akawa na nguvu na ujasiri akaenda akamkumbatia mama. Sijui, sio rahisi. Sasa maandiko matakatifu yanatufundisha nini? Kwanza Paulo anasema tusiishi kama watu ambao hatujui nini kitakachotokea. Tusiishi kama watu ambao hatujui kwamba Mungu yupo na Mungu ndiye aliyetuumba, ndiye ambaye anatulinda na ndiye ambaye atatuchukua turudishe kwake. Anasema sitaki msijue habari zao waliotangulia, watu ambao wameshatutangulia. Na anasema hakika na sisi siku itakuja. Si ndio jamani? Iwe na miaka 10, 20, 40, si siku itafika? Iwe una mia, mia na ngapi, siku sitafika. Anasema ndio maana yake niliwauliza, mnajua mama ameenda wapi? Ukasema hatujui.
Kumbe hatuna matumaini, tukiondoka hapa tunaenda wapi? Tunaenda kwa nani? Aliyetuumba. Tunarudi nyumbani. Kwa taarifa yenu, tukimaliza mazishi, tukamaliza taratibu zote hapa, kila mtu anarudi kwake. Mtabaki hapa? Sasa kwa nini mnaenda nyumbani? Kwa nini mkitoka hapa tutaenda, kila mtu ataenda nyumbani kwake. Wanaokaa kwenye jumuiya wataenda kwenye jumuiya zao. Na hata ikitokea umepitia kwenye jumuiya nyingine unalala hapo tu, kesho utaelekea kwenye jumuiya yako uliopangiwa. Nazungumzia kwa upande wa watawa, unaenda. Na wewe utaenda nyumbani kwako. Kwa nini ubaki hapa? Na ndivyo ilivyo, ni kama kwamba hapa duniani tumekuja kutembea, tumekuja kuhiji, tutarudi nyumbani. Jioni yako na jioni yangu hamna anayefahamu. Tutarudi nyumbani. Sasa utarudije? Hilo ndio swali. Utarudije? Je, utarudi wakati mvua inanyesha, uloe, uchukuliwe paka na mafuriko? Maanake unaweza ukarudi ukakutana na mafuriko, wengine hawakutana na mafuriko, wewe ukakutana naye akakuira, mlinga ukakuhinga. Shamba wewe hinga anaye. Lakini mwingine anafika nyumbani. Ndivyo maisha yetu yalivyo, tutarudi nyumbani. Paulo anasema farijianeni, peaneni maneno ya faraja kwamba sisi hapa tunapita. Na kama tunapita tunayo makao yanayodumu ambayo ni wapi? Ni mbinguni. Kwa hiyo mama yetu leo tunamsherekea tukimwambia Mungu asante. Na tunamwambia Mungu asante kwa sababu amependa kumchukua nyakati hizi, nyakati ambazo mimi siwezi kusema hapana wala wewe. Tungekuwa na uwezo tungemwambia asubiri wiki hii iishe. Anaye jamani. Hata mimi ningemuomba au unasemaje? Lakini anasema mawazo yangu si mawazo na njia zangu si njia, asema Bwana. Ni Bwana. Kwa hiyo amefanya kwa taratibu, wala msisikitike wala msiumie. Ni mipango tena ikapangwa vizuri. Nawaambieni, yani hii imepangika. Unajua imepangika vizuri sana. Nadhani high table ingekuwa hapa hapa na imekuwa ya mama. Yaani imepangika vizuri kwa utaratibu. Mambo yetu, njia zetu sio njia za Mungu. Na Mungu anatuita basi tushikamane naye. Moja, kila mara nalirudia hili, upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Ndicho anachotuitia. Upendo kwa Mungu. Na tunapozungumzia upendo kwa Mungu, wengi tunasema tunampenda ndio maana tunaenda kanisani, si ndio? Tunampenda Mungu tunasali. Tunampenda Mungu tutasali rozari. Tunampenda Mungu tutasali. Upendo kwa jirani. Hapo ndipo tunapopata shida. Tunapopata shida. Na inawezekana kweli, unajua hakuna kitu kinachokusanya watu wengi kama mazishi. Ukimwalika mtu kwenye sherehe ya kawaida anaweza akajadili niende, nitafanya nini, lakini mazishi wala nani aliyetumiwa kadi hapa. Lakini sherehe jubilei miaka 25, si mlitoa kadi? Kwa mama mmetoa kadi? Hamna. Hatutoi kadi, lakini natukusanya wote. Ontosho ho vanatane uwe mndu acha kwa moto wakati twafa. Wetosho ho vanan vantu vatatu saa kuliuvishwa vambe mndu suta kusemfale mlwa. Ontosho hova, inawezekana tuna mambo mengi tunayoogopa, mengi. Lakini tunakusanya. Upendo, je, ni upendo umekukusanya hapa? Upendo kwa familia, inawezekana mama ulikuwa mfahamu, lakini kuna mmoja wana familia ulikuwa unawafahamu, na hivyo yeye ndiye amekuvuta hapo kwa sababu ya upendo ulionao kwa wanafamilia. Lakini wakati mwingine tumeshindwa kuishi upendo huu kwa sababu ya malimwengu. Kila mtu anatafuta, kila mtu anazunguka anatafuta kwa ajili yake na familia. Na ndio maana yake nasema mara nyingi, angalia sala tunazosali zinatuelekea sisi. Ukienda kanisani unaomba na mwana ule ako ashinde, na mwana ule mehembe wambe, na mwana ule ama ashinde akole kazi ngawembe mwana afo na mshuku afo paka unekoma nafuna mndu wa kulia utamuishi ni mtiao. Tunasema mimi mimi umimi, na ukishaanza na umimi maana yake ni nini? Na ndio maana yake sala za kanisa na sala kuu Ya misa. Haimhusu padre hata kidogo, inahusu watu wa Mungu. Na ndio maana yake padre anaweza kasali misa mwenyewe, lakini kila kitu atafanya kama yuko na waamini. Si hawezi kusema Bwana awe nanyi akajisemea yeye. Manake ni mahitaji ya kanisa. Ni mara ngapi tumeangalia kwa ajili ya kanisa? Kulikuwa na mfalme mmoja, hii sio story. Hii ni inaweza kawa kweli kweli. Kulikuwa na mfalme mmoja. Na huyu mfalme alikuwa na mali nyingi, nyingi, nyingi. Na nyumbani kwake ni kama kijiji cha Kitoo na Kilema, palivyokuwa pakubwa. Sasa akafika mahali akajisikia furaha, akasema nataka nigawe mali na nitawagawia watu wote wa kijijini kwangu wote. Akatangaza akasema, mje nitagawa mali nilizo nazo sehemu, lakini ni nyingi. Kwake yeye akisema sehemu ni nyingi. Ni nyingi. Akasema ni kesho asubuhi saa 4 wote tuwe tumefika, nitawagawia. Kuna dhahabu, kuna magari, kuna ngamia, kuna punda, kuna farasi, kuna ng'ombe. Na ng'ombe anapozungumza yeye zimepangwa jozi. Jozi ni ng'ombe wangapi wangapi? Hebu lalala. Mnalala, usabule utalalesha mama. Hela Sabule utalalesha mama. Haya. Maana ukilala hivyo sisi tunasema apumzike. Ni hapo tu. Ukienda kulala usiku ukisikia mtu anakuambia nataka apumzike kwa amani, mwambie bado. Naambie subiri subiri kwa amani hapana. Tutaonana asubuhi. Akawaita akiwa na vitu hivyo vyote. Asubuhi si unajua kila mtu anataka, unafikiria nini? Watawahi, watachelewa? Hata ingekuwa ni wewe ungewahi, sio? Wewe katika vitu nilivyohitaji ungeenda kuchukua nini? Ng'ombe wapo kuna 12 12, mbuzi 12 12, kondoo 12, magari, dhahabu. Basi wewe ungefikiria nini? Hebu anza kupiga kichwani, unataka nini? Ng'ombe na mwingine mbuzi. Na paka wapo pia, ameweka 12 12. Nani ameweka mbwa 12 12. Yaani akaweka huko na panya 12. Wewe utaenda utaangalia mwenyewe. Asubuhi watu wakawahi kama tulivyosema na kama ilivyo desturi. Basi wakamsubiri yeye aje. Na wakaenda wakaviona vile vitu vimepangwa, ni kama uwanjani vimepangwa, kila mtu akaanza kusema, akisema tu mimi naenda kukamata kile, akisema tu mimi kile. Na alisema ukishafika kama ni ng'ombe ukigusa mmoja ni maana yake ni wewe ukigusa chochote utachukua. Basi mfalme akaingia, alionekana kama amechelewa kidogo, akaingia akawasalimu wananchi waliokuwa pale, wananchi wakaitikia. Basi akasema vitu vimeshapangwa hapo, mimi nitafurahi nikiona, na atakayekosa basi nitampa vitu vingine mahali pengine. Basi yeye akachukua kiti akakaa pembeni mwa vile vitu. Akakaa pembeni, vitu vimepangwa naye akakaa pale pembeni. Na mfalme havai vibaya, anavaa vizuri, si ndio? Na mfalme hata kama ana sura mbaya ni mzuri. Hivi mnajua hilo au mnaniangalia tu kama mnioni? Ulishaona mtu mwenye pesa mwenye sura mbaya? Mlishakutana mtu mwenye pesa mwenye sura mbaya? Kabisa. Na ana pesa alafu ana sura mbaya? Oh, yeah. Sawa. Wewe kama ulikutana naye ndio mbalimu. Sasa akakaa pale, alafu akasema sasa kila mtu akachukue anachotaka. Watu wakamiminika, huyu akaenda kuchukua, yule akaenda kuchukua ng'ombe, huyu akachukua dhahabu, huyu akachukua nini. Pakatokea binti mmoja. Akatulia, akawaangalia wanavyokimbia. Ya akaangalia wanavyoenda, akachungulia. Karibu wanaisha, yeye akatoka taratibu. Taratibu ile binti. Wakasema ni nini? Watu wameshachukua na wengine wanasema mfalme tunaweza tukaondoka. Akafika pale kwa mfalme akambusu mfalme, akawa mke wa mfalme. Watu wote wamekimbia, hamna hata mmoja aliyekimbilia kwake.
Wakakimbilia vitu, wakakimbilia kile, lakini mfalme bado ana mali nyingi tu. Kwa hiyo binti amepata mfalme na vitu na nini vingine vilivyobaki. Totoetisha kunu mkoni, tuetisha na makite, tuetisha na baka, tunakimbia na paka, mbwa, nini, tunamwacha mfalme. Wakati ilikuwa tu uende umbusu mfalme akukabidhi vyote. Kila mtu angalie, angalie ni kitale tishilia. Hebu angalia tu huko rohoni kwako. Maana ulisema mimi ningechukua ng'ombe. Angalia tu unavyokimbia na Yesu unamwacha ambaye ndiye mfalme, anasema wote wajao kwangu sitawatupa. Hakika amesema sitawatupa nje tena kamwe. Na Mungu hasemi uongo, na Mungu ni tajiri, na kama ni tajiri ana vyote anakupa. Mbona hatukimbilii kwake? Hatujui siku wala saa, usisubiri. Mnasikia wapendwa katika Kristo? Tusisubiri. Hii yani hii ya mama ndio inayosema hatujui siku wala saa. Kabisa. Kabisa. Sister aliponiambia mama ameumia, yuko hospitali, wanaendelea kumwangalia, anaendelea kufanyiwa operation. Hakuna dalili ya kifo. Yaani sikuona kabisa. Yaani mimi sikuona dalili ya nini? Hatujui siku wala saa. Neno kukesha ni neno rahisi sana mdomoni, lakini kuliishi neno gumu mno. Mno. Kukesha, kushikamana na Yesu, kuachana na kondoo na mbuzi na paka na panya na kumshikamana naye kila mara, kumbusu, na tunambusu katika Ekaristi Takatifu kila mara kwa kumla, tena sio tu kumbusu, na kumla na kuhakikisha anaishi ndani mwetu na yeye anaishi na sisi tunaishi ndani yake. Ndicho anachotuitia. Kwa tujifunze wapendwa. Leo ni sherehe, narudia tena, ni sherehe. Na kwa taarifa yenu, malaika mbinguni wanapiga vigelegele. Tulikuwa tuje tusome somo la jubilei hapa kwamba siku ya 50 pigeni baragumu, pigeni tarumbeta, tangazeni sherehe, ni mwaka wa Bwana. Na huu tunatangaza sherehe, ni siku ya Bwana ya kumsindikiza mama, na malaika na vinubi na nini mbinguni wanampokea kwa furaha. Huu mati huenda usingekuwa huu. Inawezekana kwa sababu ya taarifa nyingine tulizokuwa nazo zikaunganishwa. Mungu jina lake daima litukuzwe. Jina lake daima lifanye nini? Litukuzwe, na sisi tupate wokovu katika yale tunayo yaendea kwa kila siku. Na anasema mapenzi yake asimwache hata mmoja. Sasa ili wewe usiachwe na mimi nisiachwe, tuendelee kupendana. Moja, ondoa chuki, ondoa kinyongo, ondoa kisasi. Na anasema tena jamani, chuki, kisasi na kinyongo hakikufanyi uwe na afya hata. Na hiyo inasababishwa na hofu kwamba tunaishi nao, tunaofanya nini na hofu. Niliwaambia tena, ukikuta swala porini amenenepa, yaani ni mkubwa kama tembo, hiyo sio swala. Kwa sababu anaishi maisha ya hofu saa yote, ana wasiwasi kwamba atafanya nini, ataliwa. Na wewe na mimi tukiishi na hofu na wasiwasi, ndio maana wedu hapo. Hey, ishi itaikwa si yani mwana ambaye sijui itaitaje. Mungu atusaidie, tumuombee mama yetu apate pumziko lenye heri mbinguni, yale matamanio yake ya kuona sherehe ameenda kuifanya mbinguni. Tunawaombea ndugu, jamaa na marafiki na watoto na baba, namuombea nguvu, naombea sister nguvu. Sister, usijisikie umepungukiwa hata kidogo, yani isikie furaha, yani umefanya sherehe mbili double bila kujua, mbili ya kwako ambaye haionekani wala haishikiki kwa sasa, na ya mama tunayoiona pamoja. Jisikie amani. Na ndio maana yake anasema shukuruni kwa kila, shukuruni kwa, hajasema tu sio, anasema kila jambo. Hajasema msiba au sijui jubilei, kwa kila. Na mimi huwa na tabia moja, ukitokea jambo lolote, yani kwa mfano nasafiri, kumetokea kitu alafu nikachelewa, wala silaumu. Mungu ana jambo, yani ana kitu fulani ukijui. Ni vingine wakati mwingine tunaviona, Vingine wala hatuvioni. Kwa nini mama mfariki tarehe 10? Ilikuwa Alhamisi, Jumatano? Ilikuwa Alhamisi, Jumatano eh? Amfariki Jumatano na sherehe ni Jumamosi. Tunaweza tukanungunika, oh, kwa nini? Msinungunike, msilaumu, msifanye nini. Kwanza unamlaumu nani? Unamnungunikia nani? Yaani unajua ukifikiria unasema namnungunikia Mungu. Kwanza umuone alivyo mkubwa, wala hawezi kubadilisha, ameshatokea. Ndio maana yake unabidi ufike mahali useme tu asante. Yaani unainamisha kichwa kama malaika mbinguni. Asante Mungu, sifa na utukufu ni kwako. Basi neema na utukufu ni kwa Mungu. Sisi tuendelee kupata wokovu. Tuendelee kuombeana kwa sababu hatujui siku wala saa, ili saa yetu inapofika tulale. Wale ambao wamekaa hospitali wanajua kuna watu wanaokufa na wanaolala. Yaani mkiwaangalia vizuri unajua huyu amelala. Na neno linalotumika kwenye Biblia mara nyingi ni nini? Kulala. Maanake ukilala hamna vurugu, unapumzika. Lakini ukifa unapambana. Wekira mako ngumi na matende na kiki. Maanake ukundri ukia kun duniani fu. Lakini wanaolala wanalala. Unapoenda kulala usiku huteseki sana kutafuta usingizi. Kama ukiteseka ujue huo usingizi umepaa, hautakuja tena. Unakuja wenyewe pa, na ndivyo tunavyopaswa. Na ili ulale katika Kristo lazima uwe na mahusiano mazuri na yeye. Ukilala na mtu pembeni ana kisu, utapata usingizi. Yaani ukijua huyu ndiye lala naye ni mume wako au ni mke wako, na nete kishuo karibu na ave, utalala. Au ukijua ni jirani yako, hata kaka yako au dada yako ana kisu, usingizi utakuja. Sasa achaneni na kulala na visu na watu wenye visu, laleni na Yesu. Tulale na Yesu. Kuna watu hapa tunakwambia tuna watu wako pembeni, au ni vitu au ni kitu au ni nini, na ni visu kwa maisha yetu. Lakini tunafikiri tuna usingizi. Au ni wari, au ni mbangta, au ni mbandwe, kutoa mbandwe. Mbangta au ni wari au nkiki kwa ilala na yotiki. Fesi yatiki sali ili kuhunduka. Sai kuhunduke. Yo mbayo mtausho ikakuhunduka na itekshu. Chavo kutete.
Sala za waamini. Tumwombee huyu mama na bibi yetu Rose kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu mama na bibi yetu aliyesafisha kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu mama yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Furaha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa Mungu nitoe sadaka. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilichoandaa sadaka ya leo. Nikamwambia Bwana, pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba, Bwana pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba unipokee, nigawie na baraka niwe salama. Ee Mungu Baba, upokee sadaka, sadaka safi isiyo na doa, ni sadaka yake mwanao mpenzi uliyependezwa naye.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
Kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunamwombea huyu mtumishi wako mama na bibi Rose Amedeus katika siku hii ya mazishi yake, tunapokutolea sadaka hii kwa ajili yake, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi,
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunautolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunaushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunausihi kwa unyenyekevu, ili kwa ushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa mmoja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na wakleri wote.
Umkumbuke mtumishi wako mama na bibi Rosa Amedeus Kimario uliomwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikisha kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Tunakuomba uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya walioitwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Kristo.
Hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Tuinyonge meza ya Bwana, tukale chakula cha kiroho. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Bwana Yesu anatualika tukale kwake Mwokozi wetu. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Hiki ni chakula kutoka mbinguni, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana. Alaye chakula hiki ataishi milele. Alaye chakula hiki ataishi milele na milele na milele, asema Bwana.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amen. Yesu asante sana kujifanya chakula
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba mjalie mtumishi wako mama na bibi Rosa Amede Kimario alifariki dunia, atakaswe na sadaka na kuondolewa dhambi zote, apate furaha ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wapendwa na waheshimiwa sana mapadre ambao wamependa kuja kushiriki pamoja nasi katika ibada hii ya misa takatifu ya kumwombea, kumwaga na kumsindikiza mpendwa mama na bibi yetu. Mapadre, asanteni sana. Pia namshukuru sana Baba Padre Dakshen kwa kutulisha neno la Mungu, tukumbusha kwamba hakika ni sherehe ya mwisho ya mpendwa mama na bibi yetu, na akatuasa tunaalikwa tuendelee kukesha, tuendelee kujiweka tayari na sisi kwa sababu njia ni moja. Napenda niwashukuru pia wapendwa masista ambao wamependa pia kushirikiana na mpendwa Sister Prediganda ambaye leo hii anamsindikiza na kumwombea mpendwa mama yake. Wapendwa masista, asanteni sana. Tunashukuru kila mmoja ambaye ameshiriki katika ibada hii, tena katika utulivu mkubwa unaodhihirisha imani na matumaini tulio nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea kumwombea mzee wetu Baba Amedeusi pamoja na watoto, wajukuu na wale wote ambao wameguswa na msiba huu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya imani kubwa ambayo mzee Amedeusi na mama walikuwa nayo, na ndio maana mama kabla hajafa aliwaambia watoto mtu yeyote asilie. Na pia baba kwa imani pia aliyokuwa nayo akaanza kuwaambia watoto, mama ametangulia, tunaomba mtu yeyote asilie. Maana tupo wakapokea kwa imani na matumaini makubwa. Hakika ni imani kubwa, tunaomba wengine tuige pia imani kubwa namna hiyo. Napenda sasa nikaribishe yule ambaye ameandaliwa kusoma historia na wasifu wa mpendwa mama na bibi yetu Rosa.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu mama na bibi yetu Rose Amedeusi Kimario. Leo tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mama yetu na bibi yetu Rose alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 1934 katika kijiji cha Kisale, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Mashati, Jimbo Katoliki Moshi. Alikuwa mtoto wa tano katika familia ya watoto 7. Ubatizo. Mama yetu na bibi yetu alipata sakramenti ya ubatizo na komunyo ya kwanza mwaka 1948 katika parokia ya Mashati. Vile vile alipata sakramenti ya kipaimara mwaka 1949 katika parokia hiyo hiyo. Elimu. Mama yetu alisoma katika shule ya msingi Kisale mwaka 1945 hadi mwaka 1949. Kazi. Mama na bibi yetu mpendwa alikuwa akijishughulisha na kilimo na ufugaji. Ndoa yake. Mama yetu na bibi yetu alifunga ndoa na baba Amedeusi Kimario mwaka 1954 katika parokia ya Mashati. Waliishi kwa upendo, amani Waliishi kwa amani na upendo mkubwa. Walijaliwa watoto 11, wavulana 3, wasichana 8. Kati ya wao wawili walishatangulia mbele za haki. Ugonjwa. Mama alikuwa akisumbuliwa na kifua mara kwa mara na alipata matibabu katika hospitali ya Huruma. Alijitahidi kufanya mazoezi na kazi ndogondogo za nyumbani. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023, akiwa kwenye shughuli zake, mama alidondoka na kuvunjika mguu. Alikimbizwa katika hospitali ya Huruma kwa matibabu. Akiwa kwenye matibabu, hali yake ilianza kubadilika hadi tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2024 Mwenyezi Mungu alipomchukua kwake mbinguni. Shukrani. Familia tunapenda kutoa shukrani zetu za pekee kwa mapadri waliomhudumia kiroho mama na bibi yetu, madaktari na wahudumu wote wa hospitali ya Huruma, watu wote waliokuwa karibu na mama katika ugonjwa wake. Tunawashukuru wote mliotukimbilia kutufariji kipindi chote mama alipotutoka. Tunawashukuru waombolezaji wote, ndugu, jamaa na marafiki. Shukrani za kipekee tunazitoa kwa padri aliyeadhimisha misa takatifu na mapadri wote. Tunawashukuru wote kwa kuungana nasi katika kumwombea mama na bibi yetu. Mungu awabariki sana. Wasifu wa mama na bibi yetu Rose Kimario. Hakika tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mama yetu na bibi yetu katika uhai wake. Mama yetu alikuwa mtu wa sala na imani kubwa kwa Mungu. Mama yetu na bibi yetu alizawadiwa neema ya upendo na alitulea kwa upendo. Mama alikuwa na huruma, pia alikuwa na uvumilivu wa kipekee. Mama na bibi yetu ameacha mgane, watoto 9, wajukuu 16 na vitukuu 7. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tunashukuru kwa wasifu wa mama. Niombe basi kwa ruhusa ya Baba Padre tuelekezwe kwenye utaratibu wa kutoa salamu za rambirambi. Asante. Niombe nikaribishe basi upande wa mapadre, kama kuna ambaye atasema kwa niaba ya mapadre, naomba nikaribishe, na baada ya hapo nitakaribisha wapendwa masista, alafu yatafuata makundi mengine. Nitaomba kwa sababu wasifu wa mama umeshasomwa, tutaomba angalau dakika moja moja tu unasema na kukabidhi rambirambi. Naomba upande wa mapadre, karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Wakler na masista au watawa wa parokia Olele, tunapenda kutoa salamu zetu za rambirambi kwa familia baba yetu mpendwa Amedeus na familia yote, na kwa Sister Periganda ambaye ni mwenzetu kutoka katika parokia ya Olele. Tunasema pole sana na rambirambi yetu tutaikabidhi baadaye. Asanteni. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.
Naomba nikaribishe sasa makundi yafuatayo. Nitakaribisha mwakilishi kutoka Uru Mruia, atafuata pia mwakilishi kutoka Himo, mwakilishi kutoka Sanya Juu, lakini pia mwakilishi wa kituo cha afya cha Neema Mwanga, na pia parokia ya Yesu Mwenye Huruma kule Mwanga, WAWATA parokia ya Yesu Mwenye Huruma Mwanga, Jumuiya ya Mtakatifu Petro Mwanga, na pia kwaya ya Bikira Maria sababu ya furaha yetu kule Mwanga. Niwaombe wote ambao nimewasoma, basi naomba tusogee hapa ili tuweze kusoma salamu hizo na kuzikabidhi. Karibu. Si lazima ukafuata mtiririko ambao nimesoma, lakini naomba ukisogea karibu tunaendelea kusema. Naomba ongeze mwendo kidogo. Wote niliowasoma naomba tusogee hapa tafadhali. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya ukoo wa Njau pamoja na familia Ya Baba Felix Njau, tunapenda kutoa pole sana kwa familia ya baba yetu Mzee Medeus Kimario kwa msiba huu uliotupata. Wanatoa pole nyingi kwa familia pamoja na ndugu wote, jamaa na majirani walioguswa na msiba huu. Basi ninapenda kutoa rambirambi zetu kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuombe atakayehusika kupokea rambirambi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu waombolezaji wote, ndugu mheshimiwa mapadri, poleni sana kwa msiba. Nimesimama mbele yenu hapa kutoka Sanya Juu katika parokia ya Utatu Mtakatifu. Katika parokia ya Utatu Mtakatifu tuna jumuiya ya Malaika Wakuu ambapo tunawasali na ndugu yetu Restuta. Kwa hiyo nimesimama hapa kama kuwakilisha wanajumuiya wa Malaika Wakuu kutoka Sanya Juu. Poleni sana familia na ukoo kwa ujumla, na baba pia poleni sana kwa msiba. Kuhusu swala letu la rambirambi tutazikamilisha atakaporudi nyumbani. Poleni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka parokia ya Yesu Mwenye Huruma Mwanga, na sisi tumepokea kwa masikitiko taarifa za msiba wa mama, na sista ni mjumbe wa kamati ya parokia, kamati tendaji. Hivyo tukiwa kama parokia na baba paroko pamoja na viongozi wengine, tunatoa pole kwa familia na wote walioguswa kabisa na msiba huu, na tuna rambirambi yetu ambayo tunakabidhi. Tunasema pole sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Sister, naomba.
Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama hapa ni mhasibu wa kwaya ya Bikira Maria kutoka Mwanga. Sister Prediganda tunaimba naye kwaya ya Bikira Maria. Hivyo tulipokea kwa masikitiko makubwa tulipopata taarifa za msiba huu wa mama yetu Rose. Tumeona tujumuike wote tushiriki kumzika mama yetu. Taratibu za kuchanga rambirambi tumezianza na tutazimaliza, tutamkabidhi sister. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante kwaya, karibu.
Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa nawakilisha wafanyabiashara wenzangu kutoka miji ya Himo, Holili na Taveta nchini Kenya. Tumemkimbilia ndugu yetu anaitwa Faustin Masawe ambaye ameoa kwenye boma hii. Tunawaambia poleni sana, pole Masawe, pole akina Kimario. Tumepokea kwa masikitiko sana, ndio maana tumefurika hapa. Bahati nzuri jiografia sio nzuri ya hapa, ungeona hali ilivyo. Apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya WAWATA Mwanga, tunaomba kuwapa pole wanafamilia wote, baba Sister Prediganda, mlezi wa WAWATA wa parokia ya Mwanga. Tunasema poleni sana na msiba mkubwa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi wenzetu. Poleni sana, poleni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, sisi tunatoka jumuiya ya Mtakatifu Petro pale Mwanga, ambapo Sister Prediganda tunasali naye. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu, lakini hata hivyo tukarudi nyuma tukajifariji kwamba hayo yote yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hayana makosa. Kazi ya Mungu haina makosa. Mama tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi.
Iliyobaki ni sisi kumwombea ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema mbinguni, na sisi tutakapokwenda tuweze kukutana naye. Lazima tutakwenda, hakuna shortcut, lazima tutakwenda mbinguni, na mbinguni lazima ufe ndio ufike kule. Tumwombee Mungu, tuiombee na familia yote, Mungu awape faraja ya pekee na hatimaye tuweze kwenda kukutana na mama siku moja. Tumsifu Yesu Kristo. Samahani, sisi kama Jumuiya ya Mtakatifu Petro tuna utaratibu wetu. Tukifika kule Mwanga tutaendelea nao na tutamkabidhi sista wetu. Roho ya Mama Rose ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Kituo cha afya, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa mbele zenu kwa niaba ya mganga mfawidhi kituo cha afya Neema RC Dr. Sister Evelyn Kimario, lakini pia na jumuiya ya wafanyakazi wa kituo cha afya Neema RC Mwanga kuja kumpa pole baba yetu na mama yetu Sister Fredganda Kimario pamoja na wanafamilia wote ambao wameweza kuguswa na msiba huu. Tunawapa pole sana sana sana. Tupo pamoja katika kipindi hiki kigumu. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu aliyefariki Mama Amedeus Kimario, mimi ni mzazi mwenzake, nimeoa hapa. Kwa hiyo natoa pole sana kwenye familia ya mzee Kimario na natoa pole sana kwa sista na familia zote kwa ujumla. Rambi zetu za familia za mzee Makota tumeshawakilisha, na Veronica Kimario ni mwanajumuiya mwenzetu katika jumuiya ya Mtakatifu Margareta Chirimgungani wilaya Hai. Atakapokuja tutampa mwenzetu rambirambi zake. Poleni sana watumishi wote wa Mungu na poleni sana waombolezaji wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Manispaa ya Moshi, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wauguzi wa manispaa ya Moshi na kituo cha afya cha Shimatunda, tumeungana na mwenzetu Evelyn kwa ajili ya msiba wa mama yake. Tunatoa pole sana kwa familia na majirani na ndugu kwa ujumla. Poleni sana.
Nikaribishe familia ya Agosti Machowera kutoka kule Kibosho.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya familia ya Agusti Machowera kutoka Kibosho, napenda nisimame mbele yenu kutoa pole nyingi sana kwa familia hii na waombolezaji wote kwa ujumla. Nimesimama hapa kwa sababu Mama Restituta ambaye ni mtoto wa nyumba hii ameolewa kwetu kule Kibosho. Kwa hiyo nawakilisha rambirambi zetu kutoka Kibosho. Aidha tunaiombea roho ya marehemu ipokelewe mbinguni, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya ukoo wa Kimario kuwapa pole familia ya Kimario, na kesho tutakabidhi salamu zetu za rambirambi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Nikaribishe parokia kule Himo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya jumuiya za mtaa wa Garani kutoka parokia ya Malaika Wakuu pale Himo, kuwapa pole wana jumuiya wenzetu Faustini Masawe na mke wake Martha Masawe kwa kuondokewa na mzazi wao. Wanajumuiya wamenituma ni wapeni pole nyingi sana kutoka kwao, na wamewaahidi kuwaombeeni ili Mwenyezi Mungu awapeni nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani. Na pia wamenituma wakaniambia kwamba niwaambieni pia wataenda kumwombea mama ili Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe na kumweka kati ya malaika wake kule mbinguni. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Furaha ya milele uwape Bwana, wastarehe kwa amani. Amen.
Yesu Kristo. Mimi nimetokea katika jumuiya ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga ambayo ni ya mkuu, na jumuiya hiyo anaisali Aquilina Amedeus Kimario. Kwa hiyo nimewakilisha wanajumuiya wenzangu kiwa kama kiongozi, na tumesikitika sana na nataka tuwaombee yule huyo baba huyo mama aliyefariki. Tunamwambia pole sana, tumechangisha fedha kidogo aweza kumsaidia pamoja na familia yake na mzee wetu Amedeus. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama kwa niaba ya taasisi ya hospitali ya Huruma tukitoa pole kwa dada Aquilina ambaye tunafanya kazi pamoja naye. Tunatoa pole kwa baba mzazi na wanafamilia wengine wote, tukiamini kwamba mama yetu ameenda kupumzika na sisi njia yetu ni hiyo hiyo moja, tutakutana huko mbinguni. Apumzike kwa amani.
Asante, karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama mahali hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu Himo, Malaika Wakuu. Tunasali na mtoto wake, mtoto wa marehemu anaitwa Martha. Tumekuja kuwapeni pole, poleni sana.
Nikaribishe sasa wanashirika wa Grail kwa salamu. Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi wanashirika wa shirika la Greli, ambako ndipo Sister Fredeganda anapokaa kama mwanashirika mwenzetu, tunasema poleni sana kwa msiba uliotokea. Tunampa pole sana baba yetu, tunaendelea kumwombea apate nguvu, aendelee kutulea. Sisi wanashirika, rambirambi zetu tumeshatanguliza kama ilivyo desturi yetu kama wanashirika. Anapopata shida mwenzetu, tunakuwa na mchango wa kuweza kusaidia. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, nishukuru basi. Baada ya salamu hizo, tunaamini si wote wamepata nafasi ya kusema. Kwa hivyo familia watakuwa wamefungua ile daftari la rambirambi. Tutaomba basi baadaye tutatangaziwa nani watakuwa nayo, tutaomba tuandike pale kwenye zile daftari. Niombe nikaribishe waheshimiwa mapadre kwa hitimisho, lakini tutakapopeleka mwili makaburini, niwaombe sana, huwa mara nyingi tunaenda kwenye msiba, watu wanataka waone jeneza linashushwaje. Ni kweli, ni vyema na haki, lakini sasa tuangalie mazingira. Eneo lile ni dogo, naomba baki hapo hapo ulipo, tutakuita wakati.